Ili mimi na wewe tuige mfano wa kunyamaza katika mambo mabaya. Huna haja ya kujitetea, mtetezi wako yu hai. Amen. Bwana asifiwe. Nimeshangaa jamani, mimi sio mwanasiasa, niseme kwanza, mimi sio mwanasiasa. Ila naombeni sana mliombee taifa letu. Taifa letu tuliombee sana. Tuliombee sana kwa sababu gani? Na ndio maana nikaita kwamba wale wanaojisikia kuombea kanisa, tutakapokaa chemba nitawaambia tuliombee na taifa. Wakati wa vita vya Uganda mwaka 78 mimi nilihusika. Nilishiriki vita vya Uganda vya 1978. Vilianza tu chokochoko za kawaida kama ambavyo tunaanza kuziona sasa hivi na majirani zetu. Wala wakuu wa nchi hawahusiki, ila watu wa chini chini wanaojiita wanaharakati wanachochea chini kwa chini. Wametumwa na nani? Kama tukiwa na akili tuangalie kiroho, kuna nguvu inawatuma kutoka nje ya nchi na hasa nchi nyingine za mbali, inawatuma wachochee ndani ya nchi yetu tuingie kwenye vita vya ovu ovu. Inainua watu wa ndani wanaojiita wanasiasa na wenyewe wanaungana kwenye mambo ya uovu ovu namna ile. Tuliombee na taifa letu sisi ambao tumeokoka. Migogoro ya vita ni mbaya sana, mbaya sana. Msije mkajiingiza kwenye mambo ya siasa na nyie mkawa kama wao. Roho Mtakatifu akusaidie ukae katika hali ya kujua kwamba mimi ni nani. Ukiona mtu anafika mahali pa kumtukana hata rais, ujue sio bure, kuna nguvu nyuma. Msiungane nao. Tumwamini Yesu atusaidie. Tumuone Yesu kwenye maisha ya kwetu. Hakuyafanya haya kuchonga-chonganisha kwenye jamii na jamii mbalimbali. Sisi tumeokoka, sisi tunahubiri imani, tunahubiri heri, tuliombee na taifa letu lisije kuingiliwa na mambo ambayo si sawa. Watu wawili watatu ambao wanainuka kinyume, sisi tusimame kwenye imani yetu, tuliombee taifa. Kwenye vita ya 78 watu walikufa. Mimi niliathirika mara mbili. Kwanza natoka mkoa wa Kagera ambako vita iliua ndugu zangu wengi. Sawa? Lakini by the time nilikuwa jeshini, wanajeshi walikufa sana, ingaje tulishinda. Je, tuje tuingie kwenye migogoro namna hii tena? Hapana, tuliombee taifa. Tukiwa na Yesu Kristo ndani, tutasimama kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kila vinywa vya kuleta uharibifu havitasimama kwenye taifa, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kijiji, kila mahali patakuwa shwari. Na ushwari wa nchi.